Karibu Gilmex Media Center, sehemu pekee unayopata fursa ya kuzijua habari mbalimbali zinazotrend kwenye radio, TV, magazeti pamoja na mitandao mbalimbali ya kijamii. Habari hizi ni kutoka Tanzania lakini pia nje ya taifa la Tanzania. Karibu sana. Kama ni siku yako ya kwanza kutembelea katika YouTube channel yetu, basi hakikisha umesubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video hii. Na mara baada ya kubonyeza maandishi hayo, hakikisha pia unabonyeza kengele itakayokuwa imejitokeza pembeni ya video hii. Na mara baada ya kufanya hivyo, utakuwa tayari umeshajiandikisha na kwamba wewe ni mwanafamilia wa Gilmex Media Center. Kama ambavyo imekuwa kawaida, tumekuwa na mwendelezo wa kukusogezea taarifa zote ambazo ni muhimu wewe kuzifahamu kutoka popote ulipo. Na mara zote tumekuwa tukikusogezea taarifa ambazo ni kubwa na zilizo muhimu. Na kwa siku hii ya leo tunakusogezea taarifa kubwa zaidi inayomhusu aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai, Bwana Ole Lengai Ole Sabaya, ambaye amekuwa akiendelea kujibu mashtaka yanayomkabili katika mahakama ya jijini Arusha. Itakumbukwa kwamba Lengai Ole Sabaya alisimamishwa kufanya kazi au ukuu wa wilaya na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huku akiamuru kwamba Lengai Ole Sabaya anatakiwa kufanyiwa uchunguzi juu ya mashtaka anayokuwa anamkabili ambayo tayari ilikuwa imesha kuwa kwenye rekodi mbalimbali. Mara baada ya kupisha uchunguzi huo, Lengai Ole Sabaya unakumbuka alikamatwa na TAKUKURU pia akawa anaendelea kufanya uchunguzi, na baadaye mara baada ya kukamilisha uchunguzi walimfikisha mahakamani. Tarehe 13 ya mwezi wa 8 2021, Lengai Ole Sabaya rasmi alianza kujitetea mahakamani mara baada ya upande wa mashahidi kuwa wameshakamilisha ushahidi wao, na hivyo Lengai Ole Sabaya alikutwa na kesi ya kujibu na hivyo alitakiwa kuanza kujitetea. Lengai Ole Sabaya anakabiliwa na mashtaka mawili. Shtaka la kwanza ni shtaka la unyang'anyi wa kutumia silaha, lakini pia mashtaka mengine ni mashtaka ya matumizi mabaya ya madaraka na vitu vingine. Katika shtaka la unyang'anyi wa kutumia silaha, Bwana Sabaya ameunganishwa na watuhumiwa wawili, watuhumiwa ambao aliwakana katika upelelezi wao na kwamba watuhumiwa hao hawafahamu na hajawahi kuonana nao. Anasema utetezi ambao ameanza kutoa Mheshimiwa Sabaya, ikumbukwe kwamba anaongozwa na wakili wake ambaye ndiye anamtetea, na katika utetezi huo alikuwa na mambo mengi ya kuzungumza. Itakumbukwa Mheshimiwa Sabaya aliteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, ambapo akiwa chini ya kiapo cha utii wa katiba, na kwamba alikuwa akitekeleza mambo mengi kwa kufuata au kwa maagizo aliyokuwa akipewa na mamlaka ya juu, na kwamba asingeweza kutoa asili ya baadhi ya mambo aliyokuwa akipewa maagizo na mamlaka hizo za juu, kwa sababu kufanya hivyo ni kinyume cha katiba na ni kinyume cha kiapo chake cha utumishi ambacho alishakula kuhakikisha baadhi ya siri hataweza kuziweka. Hiki ni kiapo ambacho pia watumishi wote wanacho, kuanzia mawaziri, kuanzia wabunge, watu wote ambao wanakuwa wanaingia kwenye system ya utumishi wa umma ni lazima ule kiapo ambacho kuna baadhi ya siri hautakiwi kuziweka public hata iweje. Na ukizingatia pia Mheshimiwa Ole Sabaya pia anasema mpaka sasa yeye bado ni mkuu wa wilaya kwa sababu bado hajastaafu, ila alikuwa amestopishwa kwa muda ili uchunguzi uweze kukamilika. Anasema kwamba utumishi wangu ulikoma Machi 12, 2021 mara baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kunisimamisha kazi na kuamuru uchunguzi ufanyike juu ya tuhuma zilizokuwa zikinikabili. Lakini mpaka sasa mimi bado ni mkuu wa wilaya, na kwamba ule kustopishwa ilikuwa ni kwamba nisimamishwe and then uchunguzi ufanyike, na mara baada ya uchunguzi kufanyika mimi nitarudi. Na anasema kwa mujibu wa sheria za utumishi mimi bado ni mkuu wa wilaya. Anasema yako baadhi ya matukio ambayo nimekuwa nikiyaendesha kwa kupewa maagizo. Kwa mfano, kuna siku nilipigiwa simu saa 9:15 usiku kutoka mamlaka za juu zikinitaka niende Kilimanjaro au kwenye uwanja wa ndege Kilimanjaro, na hapo kuna watu nitawaona na nitaungana nao na nitatakiwa kuwafikisha Arusha, ambapo nilipofika Arusha nilikutana na kiongozi ambaye alikuwa ni mkuu wa wilaya hapo, na kisha tukaendelea na ratiba zingine ambazo zilikuwa mbele yetu. Sabaya anasema hawezi kutaja watu ambao walikuwa nao na watu ambao walikuwa wanatafuta kwa sababu za kimaadili, lakini pia kwa kufuata kiapo chake pia. Anasema Sabaya pia huwa anakuwa na anatekeleza hayo majukumu ambayo anakuwa amepewa kutoka ngazi za juu za uongozi au mamlaka zilizomteua kwa kushirikiana na vyombo vyote vya dola vikiwepo jeshi la polisi. Anasema hajawahi kutekeleza majukumu ambayo anakuwa ameagizwa na mamlaka za juu zinazokuwa zimemteua bila kushirikiana na jeshi la polisi. Anasema mfano wa operation nyingine na kwamba yeye alikuwa anafanya pia operation kila mkoa, yaani mkoa wote yeye alikuwa akiweza kufanya operation kwa sababu yeye alikuwa ni mtu ambaye ni oda maalum kwamba bwana Sabaya sasa unatakiwa ufanye 1, 2, 3 katika eneo fulani. Sasa pia alikuwa na moja ya mfano ambayo aliweza kuelezea, na nafikiri hapa ndipo alipomtaja pia Rais Magufuli namna alivyotumika, namna alivyokuwa akimwagiza kutekeleza majukumu ambayo yeye ndiye alikuwa akiyatekeleza. Anasema kuna wakati pia miezi mitatu kabla ya tukio hilo alitumwa kufanya operation maalum jijini Dar es Salaam, operation ambayo alikuwa na baadhi ya viongozi ambao wapo kwenye dola, na katika operation hiyo walifanikiwa kukamata mtambo wa kuzalisha au wa kuchapa noti bandia, na taarifa za kukamatwa kwa mtambo huo, gavana wa BOT au wa Benki Kuu ya Tanzania na waziri wa fedha wa wakati huo walikuwa na taarifa za kila kinachoendelea katika operation alizokuwa akizifanya au alizokuwa anaagizwa afanye zinazohusiana na masuala yoyote ya kifedha. Hizi operation zote alikuwa anazifanya kwa kuagizwa na mamlaka zilizomteua, yani mamlaka zilizomteua ina maana ni serikali ambayo ndio imemteua kwamba bwana, yeye leo inatakiwa ufanye jambo fulani sehemu fulani, utafanya wakati fulani, utafanya kwa kushirikiana na kikosi hiki. Yeye jukumu lake lilikuwa ni kutekeleza maagizo hayo. Anasema gavana wa benki alikuwa analifahamu na waziri wa fedha pia ambaye ni makamu wa rais wa sasa Dr. Philip Isdor Mpango alikuwa anaelewa pia kila tulichokuwa tunakifanya kwenye hizi operation zote ambazo tulikuwa tunapewa maelezo kuzifanya. Anasema alipewa kazi nyingine ya kufuatilia kampuni ya kukusanya mitaji kwa walimu and then na kuwa kama wanapanda jijini Arusha, nayo alikuwa anafanya kwa matakwa au kwa maagizo kutoka kwenye mamlaka zilizokuwa zimemteua. Kwa hivyo yeye anasema nilikuwa nafanya haya yote kwa mujibu wa maagizo kwamba fanya hiki, fanya hiki, nitakiwa nifanye. Na ni kweli ukiangalia wewe kama umeajiriwa, kimsingi Unatakiwa ufuate maagizo ya yule aliyekuajiri, yani ufuate mwongozo wa kile bwana, sasa hivi unatakiwa ufanye hiki, unatakiwa ufanye kile kitu na si vinginevyo. So mimi kwa upande wangu, kwa namna ambavyo ameweza kujitetea, mimi naona binafsi kama yuko sahihi, kwa sababu mwisho wa siku alikuwa na kiapo cha utii wa katiba na kwamba atamtii yule aliyempa ajira. Sasa katika kumtii ni lazima afanye vitu vya namna hii. Wewe ukiwa kama Mtanzania pia una fursa ya kutoa maoni yako na mtizamo wako juu ya hiki ambacho Mheshimiwa Lengai Ole Sabaya amekizungumza mahakamani wakati wa kutoa utetezi wake au wakati akijitetea kwenye mahakama, na kwamba hahusiki na kwa namna yoyote na mashtaka yote ambayo yamekuwa yanamkabili. Karibu sana. Ukiwa kama Mtanzania pia una fursa ya kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kushare content zetu. Karibu sana.